Kufanya kitu chochote cha maana katika hii dunia usipokuwa na roho ya uthubutu. Angalia hii nafasi ya tano umepoteza. Nafasi ya kwanza ilitoka, ilikuwa ni kazi ya mshahara mkubwa tu, ukapoteza. Ya pili ukapoteza, ya tatu, ya nne. Hii ya tano ya kwenda USA. USA hauna elimu ambayo ingekupeleka kule, neema tu ya Yesu Kristo. Lakini angalia sasa, kwa mzao ulionao, sijui nini kimekukuta, umeipoteza. Na aliyechaguliwa kwenda kwenye hiyo nafasi mpagani, amwamini Yesu, hajui chochote. Tony, mpaka lini Tony? Una shida gani Tony?
Mtumishi wa Mungu, lile ninalolipenda silitendi, lakini lile nisilolipenda ndo nalitenda.
Excuses. Ukiwa mtu wa visingizio singizio, kutaka kuoneaonea huruma, huwezi kufanya kitu chochote kikubwa. Huwezi. Ninachotaka nijue, mtumishi wa Mungu, tumefunga na kuomba nafasi kapatikana, alafu umefeli kwenda. Ninachotaka kujue nini kimekupata, ndio kilichonileta hapa kwako. Nini kimekupata Tony?
Zinaa ni lango la mauti.
Umezini tena? Umefanya uasherati? Umezini? Ah! Tena? Tony aonyoe mara nyingi, akishupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa.
Mtumishi, mtumishi, mtumishi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Shikamoo.
Marahaba, unaendeleaje mtoto mzuri?
Endelea vizuri. Mwalimu, nataka nikuulize swali. Yesu anaposema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, alikuwa anamaanisha nini?
Anawaita wote waliobebeshwa mizigo, mfano mizigo ya magonjwa, vifungo vya pepo wabaya. Yeye ana uwezo wa kuwasaidia, yeye ana uwezo wa kuwafungua, yeye ana uwezo wa kuwaponya na kuwatoa katika maangamizo yao kwa neno lake Yesu na kwa jina lake Yesu Kristo.
Sawa. Je, hao watu wenye mizigo na tabu watampateje Yesu ili awatue?
Yesu Kristo ni Mungu, yeye ni Roho, anatenda kazi akiwa ndani ya watumishi wake. Ana vyombo. Wako watumishi wa Mungu ambao ndani yao yumo Yesu. Mfano sasa hivi ndani yangu yumo Yesu. Kwa akitaka kumponya mtu analituma neno kupitia mimi, mimi nalitua nalipeleka lile neno la Yesu, anamponya. Akitaka kumfungua mtu kutoka kwenye vifungo, mfano vifungo vya zinaa, analituma neno, halafu mimi nalipeleka neno, naenda kumfundisha, anamfungua kwenye hivyo vifungo. Akitaka kumwokoa mtu kutoka kwenye maangamizo, analituma neno, nalipeleka kupitia neno na kwa jina lake Yesu Kristo. Kila anayeliitia jina la Yesu anaokolewa.
Kwa hiyo watu wote walio na mateso, walio na masumbuko, walio na shida, waliovunjika moyo, yeye anaweza akawaganga kupitia mtu. Kwa wakitaka kuponywa, wakitaka kuokolewa, inabidi wamtafute mtumishi wa Mungu, mfano mchungaji, mwalimu, mwinjilisti, mtume au mtumishi wa Mungu yeyote ambaye ameitwa kwa jina la Bwana. Ana uwezo wa kuifanya hiyo kazi na akamsaidia. Si yeye aliyeponya Yesu, si yeye aliyeokoa Yesu.
Sawa, asante, nimekuelewa. Asikiaye na afahamu.
Asikiaye na afahamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha mateso yote, hatainuka tena mara ya pili. Kwa msaada wa Mungu utatenda makuu. Wewe ni chombo cha Bwana kiteule.
Usifurahi juu yangu, ee adui yangu. Niangukapo mimi nitasimama tena. Nikaapo gizani, Bwana atakuwa nuru yangu.
Tony, yaani yase Roho Mungu kanisukuma kweli nikurudie. Mungu anakupenda na una neema kubwa sana Tony. Wakati nimetoka nilikutana na mtoto. Yule mtoto akaniambia neno, ni Roho Mtakatifu kabisa amesema na mimi nirudi kwako. Na hapa nilipo Roho Mungu amenipa neno ambalo litakuponya, neno ambalo litakutoa katika hayo mambo. Kuna vitu viwili. Cha kwanza kinaitwa mzigo, cha pili kinaitwa dhambi zingayo kwa upesi. Ibilisi anakuchezea mchezo. Pale unapokaribia kupata mafanikio, anakusogezea kabinti. Tamaa ya mwili inapowaka na tamaa ya macho inapowaka, unaingia kutenda ile dhambi. Unapotenda ile dhambi, giza si giza hilo, anakufunika macho, anaweka ukuta. Anapokuwekea ukuta, kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia kukupa haukipati tena, kwa sababu atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unakuwa huna haki ya kukipata hicho kitu, unakosa fursa, unakosa nafasi, kama ambavyo umeikosa hii fursa ya kwenda USA. Nini? Kwa sababu ya dhambi. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni kama mashindano ya mbio. Ukiwa umebebeshwa mzigo mzito, utakimbia, utakimbia, lakini hutakuwa na spidi ya kutosha kufika kwa haraka kwenye hatima. Ukiwa na mzigo wa dhambi, ukiwa na nira, umefungamanishwa nira na zinaa, huwezi kuwa na mwendo wa kuwahi kufika kwenye hatima. Utacheleweshwa na Ibilisi atachukua cha kwako. Nini cha kufanya? Unatakiwa uungame, utubu kwa kumaanisha Tony, damu ya Yesu inaweza kufuta dhambi. Hata kama dhambi ni nyekundu sana, zinakuwa nyeupe kuliko theluji.
Hata kama ni nyekundu kama bendera, zinakuwa nyeupe kuliko sufu. Ukitubu na kuungama kwa kumaanisha, utafanikiwa. Maana yeye anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Hatua ya kwanza ni toba. Toba, utubu kwa kumaanisha, ukidhamiria kabisa unachukia ile dhambi, unachukia kile kitendo. Baada ya hapo, fanya vita. Huwezi kushinda dhambi bila kufanya vita. Hamjafanya vita bado kiasi cha kumwaga damu mkishindana dhambi. Kuishinda hiyo dhambi, Tony, fanya vita. Twende, fanya vita. Tony, fanya vita. Tony, ulimwengu wa roho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, maana afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unataka kuizika nafsi yako. Malaya ni shimo refu, ni rima jembamba, winda nafsi ili aimeze. Umepoteza nafasi ya kwenda USA ambayo ilikuwa ni nafasi ya kukuinua, umeipoteza kwa sababu ya dhambi ya zinaa. Unaitafuta tena zinaa. Huwezi kuzitimiza tamaa za mwili. Usulubishe mwili wako, sulubisha mwili wako, shinda mawazo yake. Mwili haushibi. Mungu yuko tayari kukurejeshea nafasi uliyoipoteza ikiwa utashinda hii dhambi. Fanya vita, fanya vita.
Peter. Masa.
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Asante. Habari.
Kwamba?
Habari yako?
Habari yangu mimi nzuri. Vipi wewe?
Asante.
Huko ulipotoka wazima?
Wazima sana kwa kweli.
Hapa tunashukuru Mungu. Mungu ni mwema. Karibu.
Asante sana. Tony, siku ile ulinifurahisha nimerudi tena.
Naomba uinuke. Twende. Naomba uende tu.
Tony, usinifanyie hivyo nakuomba.
Sawa? No. Nimeshasema. Zinaa ni dhambi kubwa kwa Mungu. Mungu hapendi zinaa.
Nishampata mwingine.
Hapana. Muogope Mungu. Sawa? Naomba uende tu. Sipo tayari. Sipo tayari kwa hilo. Samahani lakini naomba uende. Sawa.
Tony.
Masa, naomba uende.
Ngome zimeanguka, ngome zimeanguka, Yeriko chini, Yeriko chini, ukuta umebomoka, umevuka. Nina good news. Hapa nimepigiwa simu, ile nafasi ambayo ulipoteza ya kwenda USA, yule ambaye alichukuliwa kafumaniwa na mke wa mtu na sasa hivi ana kesi.
Amefumaniwa na mke wa mtu.
Yule kijana ambaye alienda badala yako amefumaniwa na mke wa mtu kule Marekani, kafukuzwa kazi. Yule coordinator kanipigia simu mimi akiniambia yule kijana Tony Kapundi unaweza kumpata, na mimi nikasema yes, unaweza kumpata. Kwa hiyo hapa wewe andaa, anza kujiandaa, fanya preparation. Bwana ametenda, amerejeza fursa zilizoliwa na madumadu na palale na tunutu, karejeza. Mshukuru Mungu. Twende kwanza ndani. Bwana ametenda, Bwana ametenda, Bwana ametenda. Yeriko.